Kupitia miradi hii ya TASAF tuna miradi ya ujenzi katika taasisi mbalimbali zinazotoa huduma kwa wananchi, na kama hapa ni hospitali ya wilaya Njombe ya Kibena, na jengo hili tulokuja kukagua leo ni maternity home kwa ajili ya wakina mama ambao wametoka kujifungua. Lakini uzuri wa jengo hili limeandaliwa pia kwa ajili ya matunzo ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda, maarufu kama watoto njiti. Watoto njiti, ingawa mganga mkuu hapa anasema kwa aina ya uwekezaji uliofanywa tumewekeza hapa milioni 92 ambazo zitakamilisha jengo zima. Kuna uwezo wa kuweka vitanda kama 18 kwa ajili ya hao kina mama, lakini kutakuwa na hizo rooms kwa ajili ya hao watoto njiti. Mkoa mzima wa Njombe una miradi 54 na imegawanyika kwenye halmashauri zote. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakifurahia sana kwenye mkoa wa Njombe, miradi ya TASAF imelenga katika kutekeleza ama kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili wananchi, na hasa aina ya miradi ambayo inatekelezwa. Kwa mfano, tuna miradi mingi ambayo imeenda kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini na miundombinu kama hivyo barabara nilivyosema. Wamenipa mifano hapa, Njombe DC kwa mfano na wilaya ya Makambako, lakini vile vile hata Makete walikuwa na shida kubwa sana ya madarasa kwenye elimu ya awali, shule za msingi. Na kuna shule shikizi, kuna maeneo walikuwa na shule shikizi, watoto walikuwa wanatembea masafa marefu sana kutafuta huduma ya elimu. Lakini kupitia maono ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na fedha hizi za miradi ya TASAF, changamoto hizo zimeweza kutatuliwa.
Hii hospitali ya Kibena tulikuwa tuna jengo letu hilo la theater ambao ni kidogo, lakini hapa tumeongezewa hili jengo la mama ambalo litashughulikia pia watoto njiti. Inaenda kutatua kero kubwa sana ambazo pia wananchi wa hapo walivyosikia kwamba Mama Samia ametuletea hela za TASAF milioni 94 2, wananchi pia waliamua kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye halmashauri ya mji walichanga milioni 11 kuunga mkono mradi huu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wananchi, tena hiyo hela ilichangwa ndani chini ya wiki moja. Walisema hapana, kama rais wetu amefanya hichi kitu na sisi tunaunga mkono kwenye ile 10% ya kukua, hata na ile mvutano wa kuchangishana kwa ajili ya hili jengo. Kwa hiyo hili jengo mpelekee Mheshimiwa Rais salamu zetu watu wa Njombe, tumefurahi sana, na kama unavyoona hichi ni kipindi cha baridi, inamaanisha baada ya miezi 9 kutakuwa kuna matokeo makubwa sana kwenye jengo hili. Mheshimiwa Waziri oye! Mheshimiwa Rais safi!
Sisi watu wa Njombe DC tunamuelewa mama na tunapitiliza kumuelewa mama. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tulikuwa tuna changamoto kwenye maeneo mbalimbali, kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini hata miundombinu. Lakini kwa huu muda mfupi kuanzia mwezi wa 3 tulipokea milioni 495 kwa ajili ya kusaidia kwenye zahanati zetu. Tunajenga zahanati 3 ambazo zitakamilika tarehe 30 mwezi wa 8 na zitaanza kutoa huduma. Kwa kifupi nikisema hayo mnaelewa umuhimu wa zahanati hasa kwenye masuala ya mama na mtoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Kama Njombe DC tuendelea kumuombea na kumtakia kila laheri katika kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye taifa letu.
Na mimi pia niweze kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana watu wa Njombe kwa tunaletewa miradi mikubwa sana ambayo tulionayo. Tena especially kila mradi ambao tulionao huu hapa wa mama wa watoto ambao katika asilimia kubwa utasave community kubwa. Kwa mfano kwa hapa Njombe kwa mji ni sehemu ambayo tulikuwa tuna chumba tu kimoja kidogo ambacho kuweza kuwalaza wale watoto na walikuwa ni wengi, lakini kwa sasa hivi mpaka hii jengo likiweza kukamilika litaweza nafikiri takriban kama watoto wabati kama 40 tutaweza kulazwa katika hii sehemu. Kuona jinsi gani ambavyo itaweza kusave community kubwa ya hapa kwa mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa miradi mikubwa ambayo anayotuletea, na sisi tunamwahidi hatutamwangusha, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii zote na kuhakikisha hela tunazoletewa tunazitumia ipasavyo kwa kuzingatia sheria na kanuni. Asante.
Na kama alivyokwisha kusema waziri, tumekuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya miradi ya TASAF inayofadhiliwa na shirika la OPEC, shirika la uzalishaji mafuta duniani. Na katika mkoa wa Njombe huu mradi huu ni wa miaka 5 mpaka mwaka 2025 na tunatoa hela kwa awamu. Kwa sasa tuna miradi 54 Lakini ni awamu ya kwanza niseme, lakini plani yetu ni kwamba katika kila wilaya tutakuwa kila mwaka katika hii miaka 5 tutakuwa na miradi 15, na katika kila wilaya tutakuwa na kila mwaka tutakuwa na tunaleta shilingi bilioni 1.5, na kila mradi una thamani ya milioni 103. Inapotokea kwamba kuna mradi ambao una thamani kubwa zaidi ya hiyo, tunaunganisha vijiji ili kwamba iweze kufanyika. Kwa mfano kama ni swala la shule kabla ni kubwa, au labda ni hospitali badala ya dispensary, tunaunganisha vijiji ili iweze kufikia thamani hiyo.
Kazi iendelee.